Kwingineko mtazamaji, tukitoka huko kwa Nzioki, sasa tuelekee hadi kaunti ya Mombasa ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Fatma Bogo, naye anatuarifu ya kwamba kila mwaka maelfu ya wanawake wanakumbwa na hatari ya saratani ya mlango wa kizazi. Hata hivyo, elimu, vipimo vya mapema na chanjo ya HPV vinaweza kuokoa maisha. Kule Mombasa, kama anavyotufahamisha mwanahabari wetu Fatma Bogo, wahudumu wa afya, madaktari na jamii wameungana kutoa elimu na uhamasisho katika maeneo mbalimbali, wakisisitiza wazazi kuruhusu watoto wao kupewa chanjo kuanzia umri wa miaka 10 hadi 14.
Madaktari, wauguzi na wananchi wameungana kufanya kampeni ya kutoa hamasisho, wakitembea mtaa hadi mtaa, hospitali hadi hospitali, wakisisitiza umuhimu wa kupima saratani ya mlango wa kizazi na kuchukua hatua za kinga mapema. Sababu kuu ya saratani ya mlango wa kizazi ni maambukizi sugu ya virusi vya Human Papilloma Virus HPV. HPV ni virusi vinavyoenezwa kwa njia ya ngono. Wataalam wanasema kuwa mwanamke mmoja kati ya wanane hadi wanawake 10 atakuwa amepata HPV ifikapo umri wa miaka 50. Vilevile wanaume 9 kati ya 10 pia watapata virusi hivi katika maisha yao.
However, there are some women, because of other risk factors, they end up developing persistent HPV infection, which results in changes in the cervix that become cervical cancer. And that's why it's really important for women to understand these risk factors, which include things like smoking, early age of sexual debut, multiple pregnancies.
Mombasa imeanza kampeni ya uhamasishaji kupitia mradi wa saratani kwa wanawake unaohusisha Afrika Mashariki. Mradi huu wa miaka 4 ulizinduliwa mwaka wa 2025 na utakamilika mwaka 2029, ukiwajumuisha Mombasa, Kisumu, Kilifi na Homa Bay.
Na bali na kwenda kwa screening, tunawahimiza pia wazazi wote wahakikishe kuwa watoto wao wasichana kati ya umri wa miaka 10 hadi 14 pia wanapelekwa ili waweze kupata chanjo.
Kulingana na madaktari, zoezi la chanjo limekumbwa na changamoto kutokana na dhana potofu ambazo baadhi ya wazazi wanazo, jambo linalosababisha baadhi yao kusita kupata chanjo.
Wazazi, msipeleke watoto wenu wakachanje kwa sababu watakuwa hawazai, basi hiyo mnatuharibia mradi.
Kabla mtoto apate chanjo huwa tunapeana ile karatasi ya kupeana ruhusa pale shule, lakini bado wazazi wetu na tukisema jamii kwa jumla wako na habari potofu.
Chanjo hii ni chanjo ya HPV vaccine ambayo pia imeweza kuthibitishwa kuwa ni salama.
Mombasa inatambulika kuwa kitovu cha huduma za saratani katika kanda, ikihudumia wagonjwa kutoka maeneo yote ya pwani na nje ya pwani. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, Mombasa imepanua huduma kwa takriban wagonjwa 6,000 wa saratani kwa mwaka hadi zaidi ya wagonjwa 13,000 kwa mwaka. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.